DC, Swahili TV Online, na katika studio zetu za hapa Columbia, South Carolina. Mimi ni Dr. Patrick Nigula na katika kutoka Tanzania tunaye David Jumbe. Hebu tuambie David, uko wapi leo?
Patrick, leo mida hii tuko Njombe. Tumeingia Njombe jioni hii mida ya saa 2.
Mmeingia Njombe mida ya saa 2 za usiku. Hebu tuambie shamra shamra na wananchi wa Njombe wamewapokea ni vipi hapo?
Labda tu niseme kwa leo jioni hii, baada ya kuwa muda wetu wa kukutana na wananchi umeisha tukiwa Makambako ambapo ni sehemu pia ya mkoa wa Njombe. Tuliamua kuingia Njombe mida hii ya saa 2 tukiamini kwamba tunakuja tu kupumzika kwa ajili ya kuendelea na shughuli zetu kesho. Lakini pamoja na kwamba ilikuwa tayari ni usiku, tumepokelewa na wanachama wengi na mapikipiki na magari kilomita zaidi ya 10 nje ya Njombe usiku huu.
Sasa huko Makambako unaweza kutuambia hali ilikuwa vipi, hususan wakina mama ambao tumeona wako katika mstari wa mbele sana kumkaribisha Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na mgombea mwenza Salum Mwalimu?
Patrick, niseme kwamba hali ya mapokezi ya Mheshimiwa Tundu Lissu kama ambavyo tumekuwa tukiyaripoti yamekuwa yakiongezeka, ukubwa wa mapokezi umekuwa ukiongezeka kila siku tunavyoendelea. Akina mama, kundi la akina mama limekuwa ni kundi ambalo kwa kweli limetia fora sana, kwa sababu kila sehemu tumepokewa na akina mama wengi sana, na kama ambavyo imekuwa kawaida, unakuta mama ameshikilia mtoto, amebeba mtoto au ana watoto wengine wadogo, lakini yupo kwenye eneo la tukio anasubiri kumshuhudia Mheshimiwa Tundu Lissu. Na
Umeona kina mama?
tumeshuhudia kina mama wakimwangukia miguuni Mheshimiwa Tundu Lissu na kutoa vilio vikali vya kuonyesha upendo mkubwa dhidi yake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanajitokeza tangu tumeingia kwenye mchakato huu, kwenye hii kanda ya Nyasa, ambapo watu wa huku wanaonekana kuwa na ukarimu wa kipekee sana.
Ndiyo, umezungumzia ukubwa wa mapokezi na wingi wa kina mama wakimwangukia Mheshimiwa Tundu Lissu miguuni, na kama tunavyojua kuna usemi wa Kiswahili unaosema uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Hebu tuambie uchungu wa kina mama aujuae mzazi, unawaambia nini wakina mama wa Njombe kuhusiana na ujio wenu huko Njombe au mkutano wenu mtakaofanya kesho hapo asubuhi Njombe?
Njombe kama kawaida kwanza tunawaambia kina mama wajitokeze kwa wingi. Maana yake hiyo kwanza ni kawaida yao kwenye matukio kama haya, na hata waliotupokea usiku huu, pamoja na kwamba ni usiku, kwa kweli naweza nikasema kundi kubwa lilikuwa ni la akina mama. Tumepokelewa na mwenyekiti wa mkoa ambaye yeye mwenyewe ni mwanamama. Tumepokelewa na kina dada wengi ambao walikuwa wanatusubiri. Kwa hiyo tunaamini kesho akina mama watakuwa ni wengi kama ambavyo tumeona katika maeneo mengine. Na ikumbukwe tu Patrick kwamba leo wakati tunakuja kuingia mkoa wa Njombe, tulikuwa tumetoka mkoa wa Songwe ambapo tulifika Tunduma. Tunduma ni kitu kingine kabisa. Hakuna sehemu tumepokelewa kwa mapokezi makubwa kama Tunduma mpaka sasa hivi. Imefunika ya Tarime, imefunika ya Arusha, imefunika ya kila sehemu.
Sasa kanda ya Nyasa kama ulivyogusia hapo na kusini huko imeitikia kwa wito mkubwa zaidi kwa mapokezi makubwa, na kina mama ndio wanaongoza ukaribisho wa Mheshimiwa Tundu Lissu na mgombea mwenza. Sasa unawaambia nini jeshi la polisi kuhusiana na usalama wa Tanzania katika matukio haya?
Jeshi la polisi sisi tunaendelea kuliasa kwamba lifanye kazi yake ya kipolisi, kwa maana ya kwamba huu mchezo wa kisiasa kati ya vyama vya upinzani na CCM, wao wakae pembeni, wasiingilie wala kutaka kupendelea chama tawala. Tumeona baadhi ya maeneo polisi wakionyesha kutokutoa ushirikiano mzuri, lakini kuna baadhi ya maeneo ambapo tumefika, ikiwa ni pamoja na hapa Njombe, Pamoja na kwamba tumeingia giza, lakini tumepokelewa na polisi wakiwa kwenye magari matatu wakiongozwa na RCO. Kwa hiyo kwa Njombe tumepokelewa vizuri na polisi, na tungependa kuwaasa polisi kwamba watoe ushirikiano, kwa sababu shughuli tunazozifanya ni shughuli halali kwa mujibu wa katiba na sheria ya nchi, na wanapaswa kutulinda pale tunapokuwa tumefika katika maeneo yao.
Sasa kwa kumalizia tu, unawaambia nini wapenzi na wanachama wa Chadema kuhusiana na amani na utulivu dhidi ya matukio haya ambako mtakuelekea katika sehemu mbalimbali, wafanye nini?
Wapenzi wa Chadema na wa upinzani kwa ujumla mpaka sasa wameendelea kuonyesha kwamba ni wana ukomavu wa hali ya juu sana, kwa sababu tangu ameingia nchini Mheshimiwa Tundu Lissu tarehe 27 ambapo alipokelewa kwa mapokezi makubwa sana, na maeneo yote ambapo tumezunguka hakuna wapenzi wa Chadema ambapo wamefanya chochote kibaya ambacho kinaweza kuonekana ni kosa au ni jinai na ambalo linaweza likaleta doa kwenye misafara yetu. Wamekuwa wavumilivu, hata pale ambapo wamefanyiwa baadhi ya vurugu na wapenzi wa vyama vingine, lakini wapenzi wa vyama vyetu wamekuwa wakimya na wamekuwa watulivu na wamejaribu kuona kwamba wao ndio wanaopaswa kuonyesha kwamba wana hekima na busara zaidi kuliko upande mwingine. Kwa hiyo naendelea kuwaomba wapenzi wa Chadema especially waendelee kuwa na wao kuwa viongozi wa amani na utulivu, wasimchokoze mtu yeyote kwenye mazingira haya tunakopita, na wala isije ikaonekana kwamba wao ni sehemu ya kuanzisha vurugu katika maeneo tunakopita.
Asante sana David Jumbe, najua mko katika safari ndefu ambayo ndio kwanza mmeianza. Asante sana kwa kuungana nasi katika studio zetu za Washington pamoja na hapa Columbia, South Carolina. Tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuongea nawe.
Nakushukuru sana wewe pia Dr. Patrick na timu yako yote. Asanteni sana.
Asante David.